Odero wa kanisa la New Life Prayer Center Mavueni imetupiliwa mbali na mahakama baada ya afisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma DPP kuamrisha kwamba kesi hiyo haina ushahidi wa kutosha. Hakimu wa mahakama ya Shanzu Joe Omido ameamrisha kwamba mahakama irejeshe dhamana ya shilingi milioni 1.5 iliyokuwa ama aliyokuwa ametoa. Wakili wake mchungaji Ezekiel Odero Cliff Ombeta siku ya Jumatatu aliandika barua akitaka kesi ya Odero itupiliwe mbali. Mkurugenzi mkuu wa mashtaka ya umma DPP alisema kwamba polisi wamemaliza uchunguzi na kupendekeza kesi ifunguliwe. Ezekiel alikuwa ameshtakiwa kwa mauaji, kuwateka nyara na kutoa mafunzo potovu kwa waumini wake pamoja na utakasaji kunradhi wa fedha.
I don't think this was about Ezekiel. This was about the church and the future. Tusingesimama imara, wale ambao wanatutegemea kwa ajili ya imani yao kesho wangevunjika moyo. But kama Mungu alionelea tunastahili kupitia this test to prove if at all we are worthy, we say thank you Lord for this test. And thank you kwa kuona ni sisi ndio tunastahili kubeba jina ambalo si letu, uchafu ambao haukuwa wetu, matusi ambayo hayakuwa yetu.
Right now, there is no more issues about Pastor. The only small issue is about the TV station, which we have said by close of business, the registration of the church. And I'm appealing to the Attorney General, the Registrar of Societies, that you have now seen where you are putting your strength, that the criminal arm is investigating Pastor. There is no criminal investigations on Pastor Ezekiel Odero. And the media, you have captured that this is not Mackenzie.
It is also a sad day then, that today we get discharged over something that we never did. You get discharged over complaints that were actually fake, that were not genuine.